Nataka nizungumze na Watanzania ambao bado hawajakubali kwamba kesho Mama Samia atapata ushindi. Nilikwambia kwa siasa kuna vitu vitatu tu, yaani hivi ukiwa navyo uko salama kabisa, and kuna muda unahitaji tu mbili, moja sio lazima. Iko hivi, kwa siasa ukiwa na pesa uko salama, ukiwa na watu uko vizuri, na ukiwa na bunduki uko vizuri zaidi. Kuna muda wengine hawana haja na watu, lakini wana pesa ambayo inaweza ikanunua watu. Sasa elewa hapa, si tu kwamba watu wanakupenda, lakini umenunua watu, kwa sababu bado nchi zetu bwana, tuko chini sana, hali zetu sio nzuri. Kwa hiyo unakuta kwamba ni rahisi sana mtu kushawishiwa, umenielewa, au kushawishika na fedha. Kwa hiyo anaweza akanunuliwa. Kwa hiyo sometimes anaweza akaamua nisikuwe na watu, lakini niwe na pesa na bunduki. Pesa, mnajua kitu ambacho pesa kinaweza ikafanya, kwa sababu mwisho siku kuna hata hizi tume ambazo zinasimamia masuala ya uchaguzi, hizo waga zinalipwa, umenielewa? Hizo waga zinafanywa nini? Huwa zinalipwa au huwa wanalipwa, lakini pia vile vile watu huwa wananunuliwa. Lakini bila hiyo pesa pia kuna vitu vingine kama uwizi wa kura huwezi ukafanya, kwa sababu at the end of the day lazima ukae vizuri na watu ambao wanatangaza, ukae vizuri na watu ambao wanaitengeneza hiyo system, ukae vizuri na kila mtu ambaye anahusika kwenye uchaguzi wa eneo fulani. Lakini pia nizungumzie swala la bunduki. Ninaposema bunduki, mimi nazungumzia unapokuwa sawa na idara ya ulinzi, inakuwa rahisi sana mtazamaji wangu, kwa sababu unajua vizuri hapa ikishatangazwa tu pap, Samia mshindi, kama kuna mtu anajaribu kuleta moja mbili tatu, anajua vizuri ana maafisa wa polisi, na mwisho wa siku hawa maafisa wa polisi wana deal au watadeal na mtu yeyote ambaye atajitokeza kujaribu kumuonyesha Samia kwamba bwana, mimi sijakubaliana na matokeo ya uchaguzi, bora tu ameshatangazwa ni hivyo. Na mimi kama Mkenya nilijifundisha vitu vingi sana, nilijifundisha mambo mengi sana wakati watu walikuwa wanafanya maandamano. And najua ni kupambana, ni kujaribu. Kesho tarehe 29, kuna wengine wataiona video hii tarehe hiyo 29 leo. Okay, sawa, haina noma. But again najua mtakuwa mnafanya maandamano. Okay, ndugu yangu, dadangu, popote pale ulipo, sio kwa ubaya, lakini hakuna kitu ambacho maandamano hiyo itabadilisha, kwa sababu angalia Mama Samia ana hivyo vitu vitatu. Ana watu, tusikatae, ana watu, ataangalia hata kwenye rallies zake ana watu. Pili, ana bunduki. Tatu, ana pesa. Utampeleka wapi mtu kama huyo? Nina mengi tu ambayo nitakuelezea wewe ambaye unaamini labda maandamano hiyo ya hapo kesho italeta mabadiliko au maandamano ya siku ya uchaguzi italeta mabadiliko huko Tanzania. But before that, nina taarifa kwa familia ya Double Updates. Kwa hiyo acha nikupe nafasi uione, alafu ndo tuendelee tafadhali. Naomba usaidizi kutoka kwenu Team Double Updates. Tushirikiane, tushikane mikono ili tuwasaidie pale tutaweza kina mama hawa ambao wamekwama hospitali ya Mama Lucy hapa Nairobi. Na kabla ya usaidizi wako, naomba kwanza usikilize stori yao. Wakati nilitembelea hospitali ya Mama Lucy Jumatatu hii, nilishtuka sana kukutana nao kwenye room moja zaidi ya kina mama 30 au 30 ambao wamekwama na hawajui watafanya nini ama wataenda wapi. Kilichoniumiza zaidi ni kwamba kina mama hawa walijifungua kwa operation ambao wengine huwa wanaita CS, wengine wakajifungua kawaida, na kwa bahati mbaya wote watoto hawakusurvive, walifariki au wakafariki, lakini kwa muda tofauti tofauti. Na cha ajabu ni kwamba kwa sababu ya kukosa uwezo wa kuwazika watoto wao makwao, walikubali wakapewa hospitali ruhusa ya kudispose miili ya watoto hao au watoto wao, ili na wao wapambane kutafuta pesa ya kulipia bills zao watoke, lakini ndio hivyo wakashindwa. Mpaka sasa hivi tunaongea wameshindwa kabisa kulipia bills zao, na wanaomba kama itawezekana, sisi hapa Team Double Updates tutoe watakaowezekana, tufanye chochote ambacho tunaweza tukafanya Na kulingana na tutakachopata, si ndio? Au kulingana na kitu ambacho tutapata. Sasa naomba hapa watu 5,000 tu, tuko wengi hapa Double Updates, na watu 5,000 kama tutajitolea, kama tutafanikiwa kuchanga 50 50 kila mmoja wetu, tutakuwa na 250,000. And niamini 250,000 itatusaidia kutoa zaidi ya watu 25 au hata wote 30 ambao niliwapata kwenye hiyo room, na kwa sababu wana bills tofauti tofauti. Kuna wale ambao wana 20,000, 15, 10, 30 kuendelea hivyo hivyo, japokuwa mimi mwenyewe niliwaambia kwamba wajaribu na wao pia, mtu akipata 3,000, 2,000, 5,000 hivyo hivyo kidogo kidogo, ambao watapata tutaongezea ya kwetu, then tutawatoa wiki hii hapa. So naomba ikiwezekana tuwatoe wiki hii, waanze mwezi wa 11 nyumbani, wakiendelea kuomboleza watoto wao, kwa sababu sio rahisi and sio kitu kidogo kupoteza mtoto. And wengine hapa hata ni kama hawakuona watoto wao, kwa sababu wakati umefanyiwa operation kuna muda hata haujisikii vizuri, hasa umejifungua mtoto amepelekwa labda hata nursery huko and imeshindikana, ndio hivyo. So huwa sometimes huwa naona wengi wanasema hospitali ya Mama Lucy hapana, lakini mimi mwenyewe nilishuhudia nikagundua huko ndani mambo sio rahisi, sio kama tunavyofikiria huko nje. You can imagine over 25 slums. Nataka unisikilize kwa makini kabisa. Over 25 slums imeizunguka. And naweza nikakutajia sio Mathare, sio Dandora, sio Babadogo, sio Mukuru, sio Kayole, sio wapi. Yaani over 25 slums imeizunguka. Na ujue ni watu ambao wana struggle na maisha. Afu kila siku wanapokea wagonjwa ambao hata hawajiwezi. And sometimes najua watu wengine wanaendaga huko wanashtuka, mbona kama watu wako wengi hivi? And watu wakishakuwa wengi hivyo hata matibabu sometimes hayawezi yakawa ambayo inatakikana. Inabidi hata kitanda kimoja watu wanashare watu tatu, you can imagine. Na sasa hata kuna muda mwingine wengine wanaachiliwa, hawawezi kwenda nyumbani kwa sababu ya kukosa mbele wala nyuma. And nikajua kweli watu wanapitia muda mgumu sana. Kwa hiyo team Double Updates, mtu yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine, tafadhali kupitia details ambazo zipo kwenye screen, tunafanya challenge ya 50. Na hapa tuko wengi kama nilivyosema, tuko watu 100,000 kuendelea. Nahitaji tu usaidizi kutoka kwa watu 5,000. Na watu 5,000 hawa tukifanya challenge ya 50 50 tutakuwa na almost 250,000. Na hii pesa itatusaidia kutoa wote watu kama 30 ambao mimi niliwakuta pale na bado wanaongezeka by the way. So watu kama 30 ambao niliwapata pale tuwatoe msimu huu hapa wa Christmas waende nyumbani na waendelee kuomboleza watoto wao, kwa sababu uchungu wa mwana anajua mzazi. You can imagine, oh, nimepoteza mtoto, bado niko hapa, nimeshindwa kutoka. Then mimi naamini tukifanikiwa mambo yataenda vizuri sana. Kwa hiyo mtu yeyote tu ambaye ameguswa, hakuna mtu ambaye analazimishwa. Yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa kupitia details ambazo zipo kwenye screen, tunafanya challenge ya 50. Lakini kama unatamani labda hata kusimamia watu wawili, watatu, wanne, unaweza ukatoa 200 usimamie watu wanne, au hata wawili utoe 100 usimamie watu wawili, hivyo hivyo. And mimi naamini by Monday next week tutakuwa tumewatoa wameenda nyumbani, and naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Asanteni sana, details ndio hizi hapa kwenye screen. Unaweza ukanipigia mtu yote ambaye ana kitu kingine, anaweza akanipigia, then tutaongea na tujue ni namna gani tutasaidiana hapa sasa, kwa sababu tutafanyaje, inabidi tujisaidie wenyewe kwa wenyewe, sio? Asanteni sana ndugu zangu ambao tunaendelea kusafiri kwenye safari hii hapa ya kuwasaidia kina mama hawa ambao wamekwama. Kuna mtu aliniuliza kwani Double J hawana SHA? Sikiliza, hii SHA inachanganya sana. Hawa kitu cha kwanza hawana SHA. Kitu cha pili, SHA huaga usipoiactivate within 48 hours haunaga bahati. Yani unatakiwa kabisa ukiingia kwa hospitali, yani ukiingia tu hospitali hivi, yani ukiingia tu pap, kama yako haipo active, namaanisha yani wewe au kuregister, unatakiwa kuregister within 48 hours. Umenipata eh? Ni 48 ama 24 hours. I think ni 48 24 hours, lakini sasa unahitaji kulipia, so kuregister ni tamu tu kuregister, lakini sasa lazima ulipie. Kwa hiyo yani kama wewe ukienda hospitali na bila kulipia inamaanisha haitafanya kazi. Unaona kama sasa hivi hata nikiwalipia SHA Haitawasaidia. Itawasaidia baadaye, lakini sio sasa hivi tunavyozungumza. Sio kama mnanielewa. So that's what's happening right now na hawa kina mama. So kindly, mtu yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine, let's do it. Mimi nina uhakika tutafanikiwa. Lakini pia niseme kwa kila mtu ambaye tumeshirikiana so far so good kiukweli. Naona watu wanasimamia watu wawili, watu watatu, wanatoa 100, 200, 1000. Bwana, shukran sana. Nataka by Friday or even Monday, in case kama hawatatolewa Saturday and Sunday, wanaweza wakatolewa on Monday. So kindly, mtu yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa hapa, tushirikiane kabisa ili kina mama hawa bwana waanze mwezi wakiwa wapi? Wakiwa nyumbani, and everything is gonna be all right. Hakuna mtu ambaye anamlazimisha or analazimishwa, ni kujitolea tu. And mimi naamini watu 5,000 tukipata 20, hata kwa 100,000, 100,000 tutafanikiwa ku, I mean, tuki, no, watu 5,000 tutoe 50, yes. Watu 5,000 tutoe 50, hapo tutakuwa na almost 250. Hiyo imetosha watu kama 30 kutoka, and tutakuwa tumeshikilia sehemu ambapo tumeshikilia, mtazamaji wangu. Now, wacha tuendelee. Before nizungumze na Mtanzania ambaye anaamini labda maandamano ya siku ya uchaguzi italeta mabadiliko fulani, nilijifunza kitu kutoka kwenye maandamano ambazo zilikuwa zinafanyika Kenya. As much as hatuwezi tukasema haikusaidia, kwa sababu ilitufungua macho at some point. Kuna namna hata viongozi kuna baridi fulani ambayo iliwaingia, and they were like, what? Kumbe watu wanaweza wakafanya kitu kama hiki. Watu wakaingia parliament, watu wakafukuza pale wabunge, wabunge wakawa na uoga, nyumba zao zikawa zimechomwa, kwa hiyo wakawa na uoga fulani. But again, baadaye nadhani vitu vilirudi pale pale tu, kwa sababu hata baada ya maandamano niliona bado wabunge wanapitisha tu, wanakubaliana na kila kitu ambacho Ruto anataka. Sikuwaionaga kama kulikuwa na mabadiliko makubwa, lakini kuna namna viongozi, kuna namna walisukumiwa ujumbe kupitia maandamano hizo kwamba msipochunga kuna muda inakuja hatutawachagua tena, na tutakuwa tunajua ni namna gani tunatakiwa kudeal na nyinyi au tunafaa kudeal na nyinyi, sio kama unanielewa. So at some point nahisi bado Watanzania hawajafika hata pale ambapo sisi tulifika. Sio kwa ubaya, si tu kwamba nawalaumu au not kuwalaumu, lakini kwa dharau, lakini sisi level yetu ya kufanya maandamano ipo juu sana, umenielewa? Yani level yetu iko juu and baba yupo kwenye historia, marehemu Raila, and alifanyaga mpaka watu wakajua ni namna gani tunafaa kufanya maandamano na nini na mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna namna Wakenya waliifanya, and hata Gen Z walijitokeza na wakaifanya vizuri sana, and numbers zilikuwa, nyinyi wenyewe mliona. Sisemi kabisa haikuwa na matunda, ilikuwa na matunda kwa sababu viongozi ilifika point wakahisi we hapa kuna baridi, kwa sababu hawa vijana wamejitokeza na numbers kumbe wanazo, na mwisho siku wanaweza wakatusumbua hata kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Ndio watu wanasubiri kuona kama zile numbers ambazo tulikuwa tunaziona mitandaoni na hata kwenye mitaa wakifanya maandamano zitaleta mabadiliko mwaka 2027. So but compare na Tanzania, we Tanzania kidogo itakuwa ni vigumu. Yaani Mama Samia kumfanyia maandamano kwanza siku ya uchaguzi, yaani ni kama kucheza na nafasi yake ya urais. Sidhani kama atakubali. Sidhani kama atakubali, na ndio maana jeshi limetapika kila kona. Yaani jeshi, jeshi ni jeshi, kila sehemu jeshi. Nilikuwa naona watu wanakimbia wakifanya maandamano and I was like, mnafanya maandamano usiku? Fanyeni mchana muone namna ambavyo mama atadeal na nyinyi. So niliona hizo videos. Anyway, so the only thing I can say, sio tu kama nawakatisha tamaa, lakini nawaambia tu ukweli ndugu zangu. Samia ni kushinda anashinda. Yaani hapo hakuna kupinga au kuna kunini. Ni kushinda na shinda. Na not that ni baridi nawaangizia hawa watu. That's it. Ni mtu ambaye tayari ameshajipanga na sioni mtu yeyote ambaye anamkaribia. Ni nani? Nipe tu pinzani ambao unaweza kusema leo hii Ruto ana wasiwasi kwa sababu ya Raila. Nazungumzia mwaka 2022 au mwaka 2017. Wakati ulikuwa unaangalia Ruto na Uhuru, but wakati huo huo unaangalia upande wa pili, unaangalia Raila and you are like, hapa Raila atamsumbua sana William Samoei Ruto na akina Uhuru Kenyatta. Nipe Tanzania hapo ni nani anampa stress Mama Samia ora anamkosesha usingizi? Hakuna. Anajua hiyo ni walkover and itafanikiwa, like atafanikiwa kuwapiga wote ambao watajaribu kusimama naye. Umenipata mtazamaji wangu? And the reason why itakuwa vigumu maandamano hizo kufaulu ni kwamba hata yeye President Samia alisema mtu yeyote ambaye, yani imagine president anakuambia mtu yeyote ambaye atajaribu si kuleta oh nini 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 si kwa kufanya maandamano atakuwa na muda mgumu sana. Cha pili, yani polisi wenyewe wako tayari na nyinyi wenyewe mmeona namna ambavyo wamepelekwa sehemu tofauti tofauti ili wasiharibu uchaguzi ambao tayari Mama Samia ameshafanya nini, ameshapanga na watu wake. So maafisa wa polisi wenyewe nimewaona wakiongea and they are like we are ready, tuko tayari kabisa kupambana na hawa wananchi. Hii ndio video.
Tunafanya mazoezi tukiwa na utayari wa kuwafanya muwe salama wakati wote. Kuelekea kwenye kipindi cha uchaguzi mkuu tarehe 29, tunataka kuwahakikishia kwamba mkoa wa Tabora uko salama, utakuwa salama, uchaguzi utafanyika kwa usalama, na baada ya uchaguzi tutauacha mkoa wetu ukiwa salama. Hilo ni hakikisho ambalo Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora tunalitoa kwenu, mkatimize haki yenu ya kikatiba ya kupiga kura kwa usalama, na baada ya hapo kila mtu arudi nyumbani. Lakini niwasihi na kuwakumbusha, hususan kundi la vijana, msijihusishe na uchochezi wa aina yoyote unaoweza kufanyika kwenye mitandao ya kijamii. Hilo ni kosa la jinai na utachukuliwa hatua za kisheria endapo utabainika kufanya jambo hilo. Tusijihusishe, tusiogope kwa maneno yote yanayosemwa ya kiuchochezi. Amani ipo ndani ya mkoa wetu wa Tabora na tunawahakikishia kwamba mkoa utaendelea kuwa salama. Kama mnavyotuona, tuko na utayari wa kutosha. Jeshi la Polisi litatimiza wajibu wake kwa kuheshimu sheria na taratibu za nchi zilizopo.
Siyale, siyale, siyale makamanda, siyale, siyale ya molale, siyale, yasiwe, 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 sindi kuna moto, sindi kuna moto, sindi kuna moto, siyale, siyale, siyale makamanda, siyale, siyale ya molale, siyale, yasiwe, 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 yasiwe ya molale, yasiwe, kinadiani, hina, hina, kuna mama mama kubamba nyonga anayetaka kuja kwetu, hana, hana, anayetaka kuja kwetu, kuba haya tena kubamba nyonga.
Lakini pia mnatakiwa kujua serikali yenyewe ina control hiyo election. Umenielewa? Serikali yenyewe inafanya nini? Ina control hiyo election. And ukiangalia vizuri utagundua wale protesters ambao labda hata wanapangwa or wanajipanga tayari wanaogopa like ukijitokeza pale ni unakamatwa unawekwa ndani, ama unaweza ukajeruhiwa hata yani bure tu, unaweza ukapata majeraha za bure tu. Yeah, so at some point inabidi wawe makini sana viongozi wa upinzani ambao wanapanga maandamano sasa hivi. Lakini pia niseme Samia aliongea directly na vijana akawaambia kwamba hapa mimi sitaki mchezo na msijaribu kufanya hivyo. So vitu kama hivyo ukiangalia inakuwa ndio hivyo, lakini pia ni riski kwa anayefanya maandamano huko Tanzania, kwa sababu sasa kama ukifanya maandamano ushikwe, familia ndo huyo inakutegemea wewe, umeshawekwa ndani huko, pigwa fine zingine za ajabu, ndo by the time unatoka unakuwa ni mtu ambaye huwezi tena kuleta hizi stories za kufanya maandamano. So kuna risk kubwa, unaweza tu ukapoteza maisha yako, trust me. And nchi hizi zetu za Afrika, ndugu yangu, rais anaweza akafanya kitu ukauawa. Umenipata? Yani don't expect watu kuchukulia, don't expect popote eti mtu kama Mama Samia kuchukuliwa hatua eti kwa sababu alikupiga wakati unafanya maandamano au kupitia maafisa wa polisi ulipigwa, sasa unahisi Mama Samia alikosea, sijui haki za binadamu na nini. Trust me, hakuna kitu ambacho atafanyiwa. Ruto leo hii anatembea hapa tu free na ni president, na vitu ambavyo alifanya kuna vingine havikuwa vizuri. Hata baba mwenyewe before afariki alisema, but nipe hata situation moja wewe umeona kabisa imetokea watu wamemchukulia hatua Ruto na Ruto ameomba hata msamaha, kasema mpaka watu wapigwe risasi mguuni, lakini what happened? Hakuna, maisha ikaendelea hivyo hivyo tu. Yeah, so kitu kingine pia ambacho kinamsaidia Samia ni the ruling party is strong, it's not weak. Mtu asikwambie kwamba hawa kina Mama Samia they are weak na nini. No, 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 hakuna kitu kama hiko.
Yaani wako hivyo na wako hivyo na hakuna kitu kingine ambacho watu wanaweza kufanya. Umenielewa? Yeah, lakini kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kuongezea ni kwamba wengi hawajai promote hii hapa maandamano. Imekuwa ikisemwa sana lakini hakuja kuwa na hiyo promotion ya hiyo maandamano. Unaona kama Kenya ilikuwa ni Gen Z na yani ni kesho na ni 26 na nini na yani hakuna yani kurudi nyuma na watu mara hatujaona yani mchafuko wa aina hiyo ambao ulikuwa unaonekana Kenya na watu walikuwa na post sana. Angalia hata kwenye mitandao ya kijamii watu wame regulate kila kitu huko Tanzania. Ukijaribu kufanya kitu unakuwa wana limit kabisa social media. And washa subiri tuone Tanzania kutendaje. Nimeona watu wanasema oh, kuna ballot boxes sijui tarehe zishaenda wapi. Sikiliza. Oh mama, kumshinda Tanzania ni ngumu, ni ngumu. Yaani mimi sio kwa ubaya, lakini ni ngumu. Labda mtafute mbinu nyingine, lakini sio rahisi. Naweza nikasema hivyo. So hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, make sure you subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.
Wanadai mahindi haya, wanadai mahindi hayo. Kama mnavyoona eti ni mahindi, maboksi yamejaa kura, wanasema ni mahindi. Ndugu zangu, hii ndio Tanzania ndani na nje ya nchi. Watu wazidi kushuhudia. Hai gari imejaza maboksi ya kura, inakuja kuingia wilayani na kutangaza kuwa mahindi.